Yes, tumerejea tena na huu ni wakati mwafaka sasa wa kujadili maisha ya ligi daraja la kwanza FDL, ambapo ligi hiyo imesimama na rasmi itarejea ulingoni wiki ijayo. Lakini kwa hapa tunajadili kimuhemuhe cha kombe la shirikisho la Azam Sports Federations, ambapo tunaziangalia zile timu za ligi daraja la kwanza. Zipo ambazo zimesonga mbele na zipo ambazo zimeng'olewa kwenye hatua hiyo. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Pascal Kabombe pamoja na Charles Abel. Mimi hupenda kuwaita madaktari wa FDL. Bana, kabla tujaanza kujadili yale ambayo yamejiri kwenye Azam Sports Federations, hebu tupe taarifa ya Kiluvya.
Kiluvya bana, kwa habari zilizopo ni kwamba tayari wameshamalizana na watu wa pembeni ya bahari kidogo, Rufiji kule, kwamba sasa mambo ni vizuri tu,
Yep. Rufiji. Rufiji, kuna mtu kutoka Rufiji, ni kitu gani kutoka Rufiji?
mbunge kwamba mambo yameenda vizuri, kwa hiyo pengine watabadilisha jina au kwa sababu ni katikati ya msimu, labda msimu ujao na nini, lakini ameacha ile management iendelee kwanza na timu, kwa sababu yeye amenunua timu lakini bado hajatafuta watu wake wa kuiendesha.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hizo ni tutakuja na taarifa zaidi wiki ijayo, lakini kwa sasa watu wajue kwamba Kiluvya imeshapata mtu na bwana Mgogo sasa pressure imeshuka.
Okay. So far itaendelea kuishi Kiluvya na itaendelea kushiriki ligi daraja la kwanza kama kawaida, lakini ikiwa chini ya mmiliki mpya, ingawa watawala ama watendaji wa kila siku ni wale wale.
Ligi daraja la kwanza
Ingawa Charles Abel wiki iliyopita ananiambia yeye haungi mkono timu kuhamishwa bado, yani kutoka Kiluvya kupelekwa Rufiji.
bado iko mkoa wa Pwani. Yanga pia sio nataka kujenga Kigamboni, yale yale tu.
Yani Pasco, yani unajua shida kubwa ni kwamba unajua mpira ni kitu ambacho kinatakiwa kianzie chini.
Ndio
Yep.
Lakini hii system ya kununua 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 timu kununua timu, yani kuna watu fulani hawataonja ile ladha. Unajua mpira tunataka yani ushindani, tutengeneze watu kutoka chini.
nakuelewa kwamba watu wa Rufiji wanaweza kuona si ya kwao,
Yeah.
Yeah.
lakini kuna vitu viwili hapo. Kwanza, hii timu ni ya mkoa wa Pwani ambao Rufiji pia ni iko Pwani.
Yeah.
Lakini kuna kitu kingine cha pili, watu wa Rufiji walikuwa hawatafuti timu ya kununua, bali kulikuwa kuna timu inauzwa.
Yeah. Yeah.
Yani hawakuwa kwamba wanatafuta timu ya haraka haraka yenye mafanikio iwe ya kwao. Yani kulikuwa tu kuna timu haina mtu ambaye anaweza kuiendesha, wao wakaamua kuichukua. Kwa hiyo ndo tofauti kidogo. Yani ingekuwa ni mtu tu anatafuta timu ya ambayo iko ngazi ya juu tayari tayari na wenyewe waonekane wanayo, hiyo kwa kweli si picha nzuri. Hata mimi kwa kweli nisingeweza kuunga mkono.
Haya bwana, hayo ndio ambayo yanahusiana na Kiluvya United, lakini kwa sisi hapa kiujumla tunashukuru kwa sababu hali ya Kiluvya kiukweli ilikuwa mbaya. Kwa hiyo kama mtu ametia pesa hapo, basi tunaamini sisi hapa kikubwa tunaangalia maisha ya wachezaji ambao ndio walikuwa wakiteseka sana. Walikuwa wanasafiri kwa tabu, kula ya tabu, hawapati posho la mishahara. Kwa hiyo kwa timu kuuzwa, kwa sisi ambao tuko kwa maslahi ya wachezaji, tunaamini hilo ni jambo jema kabisa. Nimeona nadhani ni Mlale, kuna timu moja ya ligi daraja la kwanza imekwenda kwenye kituo alafu ikafungwa. Kocha wake Mwaka Mariusi yupo
Maka Maruisi, Mlale ni Mlale.
Yuko Mlale.
Mlale. Yes, akawa anasema kwamba ilikuwa lazima tufungwe kwa sababu tumefika kituoni saa 5 sijui asubuhi, wachezaji miguu imevimba, yani
Tena Mlale wao wamewahi. Alafu hiyo kesi imetokea kwenye uwanja mmoja tu, uwanja wa Ushirika. Mlale wamefika saa 5, wana mechi jioni, lakini kuna timu ya Mawenzi Market walifika saa 7, mechi ambayo ilikuwa live. Walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa La Familia ya Njoro pale Moshi.
La Familia.
Wao walifika saa 7, kwa hiyo ilibidi wafikie pale nje kwanza kwenye vibanda vile vya Ushirika chuoni kama umefika pale, wakapiga msosi afu ndo wakaingia uwanjani.
Ndio.
Afu umetembea umbali mrefu kutoka Morogoro mpaka Kilimanjaro, unaweza kuimagine huo umbali. Alafu mnafika unaingia kucheza mpira. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni si hali nzuri sana, na ndio kilichowakumba pia timu ya Mlale, na wenyewe pia wametolewa.
Ya Mlale.
Ni katika zile timu ambazo zimeondolewa za ligi daraja la kwanza, na kwa bahati mbaya sana zimeondolewa na timu za madaraja ya chini sana. Kwa mfano kama hiyo ya La Familia ni timu ambayo imeanzishwa mwaka jana. Yaani mwaka huu ndo inashiriki ligi ya mabingwa wa mkoa.
Mkoa.
Wakati wanasubiria wakakutana na ligi ya wakakutana na michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wakaanzia hapo hapo.
Kwa yani wenyewe wameng'ara katika michuano ambayo bado hata ligi yao wanatakiwa kustahili kucheza bado hawajaimaliza.
Lakini Ahmed, yani ilikuwaje mpaka timu imesafiri imechelewa kuingia kwenye kituo?
Ndio.
Yani ina maana ratiba walishtukizwa au labda ilikuwa
Ratiba wanaifahamu, lakini sasa ile nauli ya ungaunga mpaka inakuja kupatikana, safari inafanyika, tayari siku zimeshapita.
Na kesi zote za timu zote zinafanana.
Ndio.
Wote ni nauli, na wengine mpaka wamechelewa lakini wamekuja kwa pesa zao, hela ikaja nyuma, wengine bado wanadai. Kwa hiyo kuna namna. Mwaka jana timu nyingi zilikuwa zina account na TFF haiwezi kutuma kwenye account ya mtu binafsi. Kwa mwaka huu bado TFF hawajajibu nini kimesababisha.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo pengine na wao wana majibu kwa upande wao, na pengine kipindi kijacho tutakuwa tuna majibu.
Haya bwana, hayo ndo yanahusu timu zetu za ligi daraja la kwanza bwana. Siku ya Jumatano tuanze na mchezo ambao hujachezwa, Mashujaa United dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Mashujaa, Mashujaa ikishiriki ligi daraja la kwanza ikitokea Kigoma. Tutegemee surprise yote kwa Mashujaa tukireference tukiangalia na matokeo yao kwenye ligi daraja la kwanza ambao si mazuri.
Mashujaa wao wameporomoshwa bila shaka. Walikuwa ligi daraja la pili.
Wako daraja la kwanza.
Wako ligi daraja nawafananisha na wale nani Mvuvumo ya.
Daraja la kwanza. Mvuvumwa.
Mashujaa wafanye vizuri katika ligi daraja la kwanza, lakini unajua kinachozibeba timu nyingi ambazo zinamilikiwa na vikosi vya majeshi ni nidhamu. Na wanapocheza, hasa wanapocheza na hizi timu kubwa. Na timu nyingi za jeshi zenyewe zina fiziki wako, yani stamina, yani kwenye swala la fiziki wako vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana wakawa daraja la wachezaji wao na daraja la wachezaji wa Simba wameachwa mbali, lakini ile nidhamu yao ndani ya uwanja, na wanaweza wakaingia kwa mbinu moja tu ya kuwafuruga Simba, ya kuwa frustrate kwamba tukitumia tukicheza soka la nguvu, soka la mabavu, Simba atatoka mchezoni, tunaweza tukaamudu. Na hii mbinu kama ulitazama hata msimu uliopita wakati Simba anatolewa na Trust Camp ambao na
Green Warriors.
Green Warriors.
Green Warriors ambao walikuwa ligi daraja la pili, ilikuwa Simba alipata faulo, yani Green Warriors alicheza faulo zaidi ya 25. Kwa maana gani? Tayari mwalimu alishajua Simba, hatuwezi kupishana na Simba kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, huduma wanazozipata, ni timu ambayo imetuacha mbali. Kwa hiyo sisi cha msingi ni tutafute namna ya kuwafanya Simba watoke mchezoni, washindwe kucheza katika plani yao. Na hiki ndio ambacho ninakiona kwa Mashujaa Jumatano dhidi ya Simba. Lakini vinginevyo aina yoyote ya mbinu ambayo watasema sasa tunataka tukapishane na Simba na sisi tufunguke kama Simba, tunaweza tukashuhudia maafa uwanja wa Taifa na hata mfungaji bora anaweza akatokea kwenye hiyo mechi.
Kabombe, kwenye mechi hiyo Simba dhidi ya Mashujaa.
Ni mechi ambayo iko wazi kwamba kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 ziko Simba kushinda, tofauti na Mashujaa, kwa sababu Mashujaa yenyewe ligi daraja la kwanza hawafanyi vizuri. Kwa hiyo hutegemei kwamba wanakuja kuzindukia kwenye mechi ya Simba, alafu Simba yenyewe hii tunaijua. Na tumetoka mapema wakati mnajadili hapa kuhusiana na Haji Manara alichokiongea, alisema hawatadharau michuano yoyote. Ina maana kwamba wataweka mziki mzima kwa sababu wanajua lolote linaweza likatokea. Maana ukiteleza hii kwa bahati mbaya tu ndio kwa heri. Na kwa msimu wa mwaka jana kidogo ilikuwa ni fedhea kwa walisemwa karibu mwaka mzima kwa kufungwa na Green Warriors. Kwa hiyo hawezi kukubali kwa mwaka huu. Na ukumbuke iliyowatoa mwaka jana na wanaokutana mwaka huu ni tofauti tu ya lugha. Maana wao wanaitwa tu Mashujaa lakini wale wanaitwa Warriors.
Ndio.
Sasa nini yao wao? Majina tu ndio yamebadilishwa.
Wote ni mashujaa.
Wote Mashujaa.
Kitu kizuri kwa Mashujaa mkifahamu tu kwamba ukibahatika kumfunga Simba kama ambavyo walifanya Green Warriors wakapanda daraja. Sasa na nyinyi mkibahatika mnaweza mkakutana na ngekewa kama hiyo. Wenzenu Green Warriors walitoka ligi daraja la pili wakaenda ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo na nyinyi mkibahatika. Bana, mechi nyingine ni kati ya Mawenzi na La Familia. Tayari tumejadili hii na tumeangalia changamoto ambazo Mawenzi amekutana nazo, ndizo ambazo ziliwatoa kwenye mchezo huo. Lakini Singida akamtandika Arusha FC magoli 2-0.
Ni mechi ambayo ilikuwa ni dhahiri kwa sababu hata namna ya kuwaita wachezaji kambini ilikuwa ni shughuli. Kwa hiyo ililazimika ipigwe huku na huku, simu zikapigwa kila sehemu. Najua kule mimi nyumbani kidogo Arusha na nini, na mienendo yote nafahamu, ni mwanafamilia. Kwa hiyo mpaka ikapatikana kama milioni 1.5 hivi, ndio mambo ambayo kidogo yakawa sawa sawa na watu wakasafiri. Kwa sababu kumbuka timu ilikuwa kambini, ilikuwa kwanza wachezaji waje afu wakija msafiri.
Ndio.
Kwa kama ni training mtafanyia huko huko. Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri Singida wako kwenye ligi wanacheza kila siku. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nyepesi sana kwa Singida. Kwa hiyo hata kufungwa goli 2 ilikuwa kama nafuu kidogo. Na hizi ni timu ambazo zimetolewa za ligi daraja la kwanza. Mawenzi wametolewa na La Familia, Mufindi wameondolewa na Alliance, AFC wametolewa na Singida, Green Warriors wametolewa kwa mikojo ya penalty na Cosmopolitan, Wakati Mlale wametolewa na Kitayose, hiyo timu ni ya Kilimanjaro. Mlale ndio hiyo timu ya Maka Mwalusi, na African Lyon wameondoa Arusha United pale Sheikh Amri Abeid goli 2-0. Moja ya mchezo ulikuwa mzuri sana. Mgambo wameondolewa na Mbeya City, wakati Geita wameondolewa na Biashara kwa mikojo ya penalti 3-4.
Timu zote za Arusha zimetolewa, lakini Geita moja kati ya timu ambayo iko vizuri kwenye ligi daraja la kwanza na yenyewe imetupwa nje.
Kabisa ilikuwa ni mechi ambayo haitegemewi sana kama Geita wangeshinda, lakini walikuwa wamekutana na mpinzani ambaye si hana mabavu hayo kwamba lolote lingeweza kutokea, lakini mikojo ya penalty ndivyo ilivyoweza kuamua. Lakini mchezo ulikuwa mzuri kwenye ili kwa namna ambavyo tumeona hii graphics ni kwamba African Lyon na Arusha United ilikuwa mchezo mzuri sana, kwa sababu unajua huku kiungo anacheza Umudi, huku anacheza Redondo.
Yep.
Unaweza kuona utamu ulivyokuwa hapo kwenye hiyo mechi. Lakini pia mzee mzima Mwaikimba yuko pale, na ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwa wakazi wa Arusha. Wengi niliongea nao wanasema mechi ilikuwa nzuri kweli, Arusha wamefungwa lakini mechi ilikuwa tamu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi aina yake, na kumbuka African Lyon wamehamia sasa rasmi kule, kwa sababu walikuwa wacheze na Simba na Yanga alafu waende Kilimanjaro, lakini namna alivyopokelewa, alivyopata na mashabiki, na tayari kuna makampuni makubwa yameonekana anataka kuweka pale kitu, sababu jamaa amekuwa mjanja kidogo Zamunda, kuna nembo nembo kazitengeneza za kuna nini wanyama nini, sasa na kule ndo kwenyewe kwa mambo ya wanyama.
Ah.
Kwa hiyo jamaa amenogewa, amebaki pale pale. Kwa hiyo African Lyon na wenyewe wamekuwa sasa wenyeji pale, ndio maana hata hii mechi imechezwa pale, japo mwenyeji ni African Lyon, ambapo Arusha United ilibidi asafiri.
Ah. Sawa.
Timu zote za Arusha zimetolewa mpaka za ngazi za chini, yani hamna hata timu moja tena kwenye FA, timu zote za Arusha.
Ikiwemo madini yenyewe
Wakati Kilimanjaro kuna timu tatu, moja ya daraja la kwanza, moja ya daraja la pili, moja ya ligi ya mabingwa wa mkoa.
na moja
Lakini Ahmed, kuna issue ya Geita. Unajua ukiangalia Arusha na Geita ni timu ambazo zinapigana vikumbo kupanda ligi kuu.
Ndio.
Unajua kwa nature ya mpira wetu kwa ligi ya Tanzania ni vigumu sana kwa Geita na Arusha United kujipa uhakika wa 100% kwamba tunakwenda kucheza mashindano ya kimataifa kupitia kombe la FA. Umeona, lakini kwao ni rahisi kusema tunakwenda kucheza ligi kuu baada ya kufanya vizuri katika ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo hata ile maandalizi au ile nguvu kubwa inawezekana wakaingia kama kawaida, lakini inaonekana mkazo wao mkubwa sasa hivi ni wanaiwaza zaidi ligi kuu kuliko kombe la FA, kwa sababu hata ukimtoa leo hii Biashara, hata ukimtoa leo hii Singida, bado kuna vigogo vingine vinakungoja huko juu ambavyo unaweza kupoteza muda, unaweza kupoteza rasilimali fedha ambao ungeweza kuwekeza kwenye upande wa ligi daraja la kwanza ukajikuta upo ligi kuu.
Mimi una kitu nakihisi, unajua timu za daraja la kwanza muda mrefu ziko off season eh?
Kabisa.
Ni kama imewaponza hiyo.
Wengi wameitana.
Ya, nayo inachangia.
Sasa katika watu walioponzeka sana ni akina Mwalimu Maka, kwa sababu ameita timu imefika, wamesafiri zaidi ya masaa 18, wamefika mchana siku ya mchezo.
Na hawa ni wengine
Hawa ni ambao wamepita na Mbeya kwanza wamewafunga Moro Kids, moja kati ya kituo kizuri sana cha kulea wachezaji pale na kuwatunza vile vile.
ndio.
Lakini pia Dodoma FC wamewafunga Homeboys, ni timu ya Shinyanga hii, mabingwa wa mkoa wa Shinyanga. Namungo wamefunga Sahare All Stars, ni ligi daraja la pili ya Sahare.
Na Namungo wasingepata matokeo haya, binafsi ningewashangaa kwa sababu hawajavunja kambi. Muda wote wako pamoja, wanakuja Dar es Salaam, wanacheza mechi za kirafiki, wanarudi. Kwa hiyo wasingepata matokeo haya, mimi binafsi ningewashangaa. Sijui kwa upande wako Chazi.
Hata mimi mwenyewe ningewashangaa.
Hivyo hivyo. Majimaji bwana wamewafunga Gipco. Gipco pia ni ya Geita hii. Boma wenyewe wamesonga mbele pamoja na kwamba wameondokewa na Mwaikimba, lakini wamewafunga Njombe Mji. Hao walikutana wenyewe kwa wenyewe wote ligi daraja la kwanza, wameondoana wenyewe kwa wenyewe.
Yep.
Wakati Rhino wamewafunga Nyamongo, sehemu zenye madini madini, Tarime ndani ndani kule, kama unataka kwenda Serengeti kuna mji mmoja unaitwa Nyamongo, wanachimba chimba madini pale. Ndo Rhino wamewashinda. Kwa hiyo hizi ni kati ya zile ambazo zimepanda, zimekwenda mzunguko unaofuata.
Dodoma FC chini ya Julio ana utaalam na michuano hii ya knockout. Kwa msimu wa kwanza akiwa na Mwadui alifanikiwa kucheza nusu finali. Nadhani ameanza vizuri na Dodoma FC.
Mwaka juzi alifanya vizuri akiwa na Mwadui. Mwaka jana ndo alikutana na Kigongo, maana alikuja kucheza na Coastal Union akiwa na Dodoma. Alienda pale akakutana kidogo Coast wako sawa sawa na wakapoteza. Lakini hii ni nafasi nyingine tena ya yeye kujijenga kwa jina lake namna lilivyo, walau hata kwenye robo basi. Apambane pambane, na amesajili katika timu ambazo zimesajili sana dirisha dogo hili ni timu ya Dodoma. Wamesajili zaidi ya wachezaji watano, na si wachezaji ambao hawajulikani, ni wachezaji ambao unamfahamu, ukisikia jina unahisi kama ulishamsikia sehemu hivi. Yani si mchezaji mpya kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo wamewezekana kufanya vizuri kwa kumesababisha hivyo. Lakini pia Polisi Tanzania wameshinda wakiwa nyumbani 2-0, wamefunga Forest.
Hii ni timu ya ambayo iko chini ya TANAPA, watu wa misitu misitu hawa, kwa lugha ya mtaani unasema askari game.
Aha.
Ndo hao Forest. Na Friends wakashinda 2-2 Mkwakwani pale na Sharp Striker.
Moja kati ya matokeo ya kushtua pia Kabombe na Charles ni haya ya Mbao dhidi ya Dar City. Dar City ambayo anashika mkia kwenye daraja la kwanza kundi lao, lakini amekwenda kumdhibiti Mbao CCM Kirumba.
Daraja la kwanza huku la kwao. Mbao CCM Kirumba.
Mbao ambao tunafahamu historia yao kwenye michuano hii ya Federation, lakini pia Mbao ambayo kwenye ligi si mbaya sana. Wametumia faida ya kocha mpya kutoelewana, kutowazoea na kuwajua wachezaji wake.
Kuna jambo, kunapoondoka kocha anakuja kocha mwingine, mara nyingi kunasababisha timu kuwa na kuongeza ari ya kuperform au kushuka performance. Inategemea alioondoka na aliyefika.
Ndio.
Sasa kwa tafsiri hii, kwa Mbao ambavyo tumeiona inavyocheza na hawako kwenye sehemu mbaya, alafu wanafungwa na Dar City ambayo inashika mkia kwenye ligi daraja la kwanza kwenye kundi lao, kidogo haileti picha nzuri sana. Pengine unajua wakati mwingine wachezaji wengine labda walikuja na Amri Saidi na nini. Inawezekana, hatusemi moja kwa moja, lakini unapofungwa na timu ambayo inaburuza mkia kwenye ligi ya chini kuliko wewe, lazima hizo assumption kidogo, lazima mtu uhisi vitu nini kimetokea, mpaka ungecheza na Namungo, ungecheza na Boma, ungecheza na Mbeya Kwanza, timu ambazo zinaongoza ligi daraja la kwanza, kidogo unasema hii mechi ilikuwa ngumu.
Uhisi kuna shida.
Lakini mtu ambaye anaburuza mkia anabeba wenzake 11 juu kwenye kundi lake, alafu anakufunga wewe ambaye hauna miaka miwili tangu umecheza fainali ya michuano hiyo, kidogo inaleta doubt. Alafu kwa walimu ambao kwanza ametoka mwalimu mzuri Amri Saidi, ameingia mzuri Benitez nani Ali Bushiri tunamuita Benitez.
Ali Bushiri.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kuna, yani lazima uhisi tu kitu, lazima hapa kuna mambo hayakuwa sawa.
Kuna kitu hakipo sawa. Bana, Pamba wanaibuka na ushindi wa magoli 4. Pamba bwana, akishinda anashinda sana sana. Safu yao ya ushambuliaji ni ya kutupia sana jicho cha Zabel.
Ya, kwa sababu kama unavyoona matokeo, yani siku zote unajua mpira unaamuliwa na mabao, na hata kocha wa Azam mfano Hans Pluijm anasemaga siku zote kwamba timu ambayo haifungi mabao haistahili kuwa bingwa. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba Pamba ni aina ya timu ambayo inajua sana kutumia makosa ya timu pinzani. Yaani inapomkuta mpinzani anafanya makosa, safu yake ya ushambuliaji inaonekana inaweza kumwadhibu mpinzani. Kwa hiyo hili ni jambo, kwa sababu ukiangalia kama kuna kipindi kwenye ligi daraja la kwanza walicheza mechi tatu mfululizo wanafunga goli 3-3, yani goli 9 katika mechi tatu.
Goli 9.
Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo inajua vizuri kutumia makosa ya timu pinzani na ndio sifa ya washambuliaji.
Haya bwana, cha kuongeza hapo?
Na Pamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa na baadhi wananipigia simu, hivi mechi yetu ipo? Maana walikuwa wanasema akipiga simu kwa wahusika, bana vipi, simu hazipokelewi. Kwa hiyo wenyewe wakaenda tu hivyo. Wakafika pale ikanyeshwa mvua kubwa sana. Hii mechi ilikuwa ichezwe siku ya Jumapili.
Ndio.
Ikanyeshwa mvua kubwa sana, kwa hiyo ikabidi sogezwe mbele, ikachezwa saa 4 asubuhi siku ya Jumatatu, kwa maana ya leo. Imechezwa saa 4 asubuhi, wakampiga mtu goli 4. Sasa sijui kwa sababu ilichezwa saa 4 sijajua, lakini wakampiga mtu goli 4-1. Kwa hiyo wameonyesha kwamba ule mwendelezo wao kushinda 3-3 baada ya kwenda mapumziko, wachezaji hawaku relax, yani hawakupumzika au wakasahau ule mwendelezo. Kwa wameendelea ile kasi yao kwamba kwenye michezo minne sasa ukiwajumlishia ni kwamba wamefunga magoli 13. Kwa wana safu nzuri sana ya ufungaji, na hii sasa ndio inaongeza utamu wa ligi daraja la kwanza, kwa sababu unajua watakuwa nyumbani pale Arusha United watakwenda, AFC watakwenda pale, wanaoongoza ligi wenyewe kwenye kundi lao kwa maana ya Boma watakwenda Mwanza.
Trust Camp wataenda.
Trust. Kwa ni timu nyingi zitaenda Mwanza wakati hao wanafunga 3 3 3 4. Kwa kutakuwa na mechi nzuri sana Mwanza.
Haya bwana, hebu tuangalie sasa timu za FDL ambazo zimeondolewa kwenye michuano hiyo, alafu pia tutaangalia hapo hapo timu za TPL ambazo zimeondolewa kwenye michuano hii. Wakati huo huo, Charles Abel, ukiniambia tathmini yako kuelekea mchezo kati ya Mtibwa dhidi ya Kiluvya ambao utapigwa siku ya Boxing Day Desemba 26. Mtibwa akiwa nyumbani akimkaribisha Kiluvya.
Ni moja ya mechi tamu kuangalia kwa sababu Kiluvya kama tulivyosikia wanaenda wakiwa na ari mpya, wamepata uhakika wa maisha yao sasa.
Yep.
Kwa hiyo pengine itakuwa ni wachezaji wanaweza ile hamasa yao imeongezeka. Kwa hiyo tunatarajia kutokea hali fulani ya ushindani, ingawa mimi binafsi nawapa nafasi kubwa Mtibwa kwa sababu kwanza wametoka kutoka kwenye michezo hiyo ya ushindani.
Michezo ya ligi ya klabu ya Kombe la Shirikisho Afrika wametolewa, lakini kuna kitu ambacho wameondoka nacho kwamba wao wanajiona kwamba tumeshakuwa watu wa daraja lingine, sio timu tena ya kusumbuka kwenye mashindano ya ndani. Kwa hiyo kutolewa kwa Mtibwa na KCCA maana yake kuna wafanya sasa wapamba, yani kuna jenga kitu fulani experience, yale changamoto ambazo wamezipata zinaongezea kitu kuelekea katika mashindano ya ndani. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo inaweza ikawa ngumu sana kwa Kiluvya United, na ukizingatia Mtibwa ni timu ambayo ina uzoefu na mashindano, wachezaji wake wanajua namna gani ya kucheza mechi dhidi ya timu ndogo, na wengi wamecheza, yani wengi wametokea katika timu za mitaani, wanaona fahamu mechi hizi tunacheza vipi na timu kama hizi ambazo za madaraja ya chini. Kwa hiyo naona ni mechi ambayo mimi nampa nafasi kubwa Mtibwa, ingawa mpira una matokeo ya kushangaza.
Kwa kuongezea hapo ni kwamba katika hii ambayo tunaona hizi timu tano ambazo zimeondolewa za ligi kuu, kwa maana ya Mbao, Prisons, Ruvu Shooting, Ndanda na Mwadui. Mechi zilizobaki ni tatu, maana imeshafanyika michezo 29 kati ya 32.
Ndio.
Michezo mitatu iliyobaki ni kati ya timu za ligi kuu na ligi daraja la kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, idadi lazima itaongezeka kwa timu zilizoondolewa kati ya ligi kuu ama ligi daraja la kwanza. Kwa sababu michezo iliyobaki siku ya Jumanne, kwa maana ya Christmas, wanacheza Stand United na Ashanti.
Stendi na Ashanti.
Kwa lazima mmoja aondoke.
Ndio. Yep.
Kama sio ligi kuu, ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Jumatano siku ya Boxing Day kuna mechi mbili. Moja Dar es Salaam, Simba wanacheza na Mashujaa, moja ligi kuu, moja daraja la kwanza. Alafu pia siku hiyo hiyo Manungu, Mtibwa wanacheza na Kiluvya. Mmoja lazima ataondoka, mwingine atabaki. Kwa hiyo hapa kuna kuongezeka kwa timu ambazo
Wakati huo Pasco, tukimalizia, nipe tathmini yako Stendi, Ashanti.
Ashanti siwapi nafasi kubwa sana kwenye mchezo huo kwa sababu pia hawafanyi vizuri sana ligi daraja. Lakini shida yangu mimi ni kwenye hii michuano kwa sababu unatakuwa mchezo ni mmoja tu. Kwa hiyo kama watafanikiwa kuwakaba vizuri Stendi na kumaliza dakika 90 hakuna mshindi, afu akaenda kwenye penalty lolote linaweza likatokea na Ashanti wakarudi kimasomaso Dar es Salaam.
Haya bwana, Ashanti wakarudi kimasomaso Dar es Salaam. Hiyo ndo ambayo yanahusiana na kombe la shirikisho la Azam Sports ama Azam Sports Federations, ambapo tulikuwa tukiziangalia timu za ligi daraja la kwanza ambazo zinashiriki michuano hiyo. Na basi kwa nukta hiyo tunafikia tamati ya dakika 90 kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na wachambuzi wangu Pascal Kabombe pamoja na Charles Abel, lakini awali nilikuwa na Abdullah Mkeyenge pamoja na Tobias Sebastian. Tukwambie hivi, kwa heri. Heri ya mwaka mpya.